Juhudi za kutanzua mzozo unaoendelea kugubika bunge la kaunti ya Nairobi zimeendelea leo kati ya wawakilishi wadi wanaomuunga mkono Spika Beatrice Elachi na kiongozi wa wengi aliyeng'atuliwa mamlakani Abdi Guyo. Haya yanajiri huku chama cha Jubilee kikiandaa kikao kujaribu kutanzua mzozo huo.
Siku 5 baada ya makabiliano makali kutokea katika ofisi ya spika wa bunge la kaunti ya Nairobi, kiongozi wa wengi Abdi Guyo aliyeng'atuliwa mamlakani na barua iliyotiwa saini na gavana Mike Sonko alifika idara ya DCI kuandikisha taarifa kuhusiana na madai yake kuwa maisha yake yamo hatarini na ripoti kuwa alihusika kwenye njama ya kumfurusha Beatrice Elachi kwa mara ya pili. Hii leo makundi yote mawili yakiwasilisha masuala yao katika makao makuu ya Jubilee, huku uhasama kati ya wafuasi wa Elachi na Guyo ukizidi kutatiza shughuli City Hall. Elachi naye alifika ofisini mapema leo akiwa na azimio imara la kusalia kwenye wadhifa wake licha ya purukushani ya wanaompinga.
We are the one who elected her. And until the party brings her to the table and we tell the party our grievances about Madam Elachi, still we have a lot of issues with her.
Hali ya utulivu kwa sasa imerejea katika bunge hilo ambapo kinara wa bunge Peter Imwatok anasema kuwa licha ya suala la kisiasa na mgogoro kati ya Elachi na Guyo kuwepo, mipango ya kurejesha operesheni na uwiano City Hall imeshika kasi.
Na kisiasa pengine chama cha Jubilee ina wazo moja ama mbili pale, lina tatizo moja ama mbili. Tumesikia pia kesho kutwa watakuwa na mkutano kama Jubilee, na tunaombea kwamba walete pia kuleta uwiano katika assembly, kwamba tukikutana kesho, tukutana kesho kutwa, assembly iweze kuendelea na watu wa Nairobi waliotuchagua wapate tumewafanyia kazi ambayo walituleta katika kaunti hii.
Chama cha Jubilee kitafanya mkutano rasmi Jumatano kutoa uamuzi baada ya kusikiza malalamishi ya pande zote mbili. Kinachosalia sasa ni chama cha Jubilee kufanya uamuzi utakaotatua utata na mvutano uliopo katika bunge la kaunti ya Nairobi. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.